Chakula hichi hapa. Nyie atakula kazi kuzurura tu seti. Kuleni.
Oya, dogo tule.
Wenyewe. Karibu. Naona ni muda mwafaka. Wenyewe wanasema kwamba mwenye baridi haipiki kwenye moto. Wakasema kwamba acha kuyaponda ponda hayo ni matunda meza kwenye uji ni safi. Ya kunawa sasa jamani. Hakuna haja hata ya kunawa, mimi napiga hivi hivi.
Acha uchangamfu ndugu yangu. Umechangamka sana ndugu yangu. Sasa utakulaje yani haujanawa?
Mimi hivyo hivyo. Hivyo hivyo kwa kweli.
Ah.
Bwana nichukue na huku kidogo. Maana
Tule tu ndugu yangu, tule.
ndio kwa kweli.
Unagombea udiwani? Unagombea udiwani?
Hamna.
Na story moja nikusimulie. Yaani fisi alikuwaga mroho. Yaani alikuwaga mroho kupitiliza. Yaani uroho ule wa kupitiliza, akifika tu kwenye miji za watu anachukua mbuzi, anachukua kondoo. Raia wakachukia sasa. Wakaenda kuponda ponda yale mawe madogo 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 madogo, wakayapaka dawa. Alivyo mroho sasa, akawa tu anafakamia. Kilichomkuta Mungu anajua.
Mimi ngoja niende nikalie hata njiani. Naona ni waache kidogo.
Ndugu yangu, tupo
Aya, nitakuja tena kesho.
kesho, labda tutakuwa tumesafiri kwa hali hii.
Naona fanya hivi. Fanya hivi ndugu yangu. Naona muda mwenyewe kabisa mwafaka huu. Wenyewe wanasema kwamba mwenye baridi haitui kwenye moto. Au mbona sione kikombe? Naanza hapa.
Wewe.
Hiki nani? Wewe chukua tu hiko. Mimi nabebelea hiki. Au niweke tu hata umu.
Chai imeisha wewe.
Hamna imo. Mwanangu unajua nimetoka mbali. Wenyewe wanasema hivi acha tu moto.
Kweli.
Niweke tu afu akasema kwamba acha kuyaponda ponda hayo ni matunda meza kwenye uji ni safi. Umechangamka sana hivi. Tuendeleeni.
Weka chai sasa.
Sio hapa tu. Da, nimefikia mahali penyewe kabisa. Tuendeleeni jamani. Tuendeleeni.
Haya.
I say. Huyu hapa ni mzungu eti? Naona sio mwenzetu. Maana sio kwa pua hiyo kwa kweli.
Unajua nini bwana Bene? Siku hizi ni budget. Sawa eh? Utajisikiaje pale unapo budget kitu chako, afu aje tu mtu from nowhere akuharibie budget?
Kwa mfano mimi ndio nimepanga budget.
Afu aje mtu akuharibie.
Vibaya sana.
Vibaya eh?
Huyu ndo ameharibu budget eti. Kanuna nuna. Yangu.
Ila uroho mbaya.
Kwa kweli. Hapa tena ni wahi niende sehemu kuna shughuli nyingine.
Ukale tena.
Ah, sio kuna tena. Kuna shughuli nyingine huko nimealikwa.
Ah, shughuli. Sawa. Roho mbaya.
Roho. Ndio. Nimeambiwa nikichelewa nitakuta mwana si wangu.
Nasikia kaka. Tanzania ni nchi yenye amani sana. Ila kuna baadhi ya watu wanavunja amani. Watu wenyewe ni kama hao.
Naondoka.
Karibu tena.
Tarudi tena kesho.
Kaka, unamkaribisha wa nini huyu?
Bado tu unakunywa chai?
Ndio namalizia.
Sasa kama unajua unamalizia, alafu kula haraka haraka na kupeleka shule, umevaa viatu nikupeleke shule.
Naona dogo unakula. Karibu. Leta maji tunywe. Au nipige tu hivyo hivyo ndugu yangu. Mbona ficha?
Wewe ni mroho.
Leta chakula hicho. Leta chakula.
Wewe si mtu mkubwa wewe.
Dogo ameniambia amesababisha tule wote.
Yaani sasa kugombania chakula. Alafu unajua huyu anaenda shule. Unapenda sana kula eti? Kama unapenda kula, vaa uniform na yeye nikupeleke shuleni.
Yaani zipo za kunitosha mimi nipo.
Acha uroho. Unajua uroho huu ulimponza fisi. Fisi alikuwaga mroho kupitiliza. Akifika tu kwenye miji za watu anachukua mbuzi, anachukua kondoo.
Naenda wapi? Mimi naondoka.
Ah, ndugu yangu tupo. Alafu na wewe malizia hicho chakula nikupeleke shuleni.
Hey, hello. Nitumie basi ile pesa ndugu yangu. Sasa ndugu yangu wewe nimekusubiri ndio kutoka zamani ndugu yangu hamna tu.
Fisi alikuwa mroho. Fisi alikuwa mroho kupitiza kiasi. Fisi alikuwa anaenda kwenye mizi ya watu, anachukua mbuzi, anakwapua kondoo. Watu walichukia, wakabidi wakatafute mawe madogo madogo, wakayaponda ponda.
Wewe dogo.
Shikamoo kaka.
Shikamia nyoko. Kwa mama hiyo story utoe kule uje unisimulie hapa si ndio?
Shikamoo kaka.
Toka hapa shikamia nyoko.
Kaka naye kaka.
Karibu.
Asante sana.
Ah, kumbe ni wewe. Atupo.
Asante sana.
Vipi kazi za kuwa una asubuhi asubuhi tu kwenye miji za watu? Asubuhi asubuhi tu kwenye miji za watu unalipwa?
Hamna, sio kama kuliwa ndugu yangu. Twende tukazungumza ndani kidogo au?
Ah, tuzungumze tu leo. Unasikia? Unasikia? Story inasema hivi. Fisi alikuwaga mroho. Mroho kupitiliza. Yaani akifika kwenye miji za watu anachukua mbuzi, anachukua kondoo. Raia wakakasirika, wakapasua mawe madogo madogo, wakayapaka damu. Yeye alivyo mroho sasa, akaanza kufukamia hayo mawe.
Yaani story sinaijua.
Na mimi si raia walipasua mawe madogo madogo kumkomoa fisi. Na mimi nachukua panga kumkomoa mroho kama wewe. Unaenda uendi?
Yaani kwenda wapi ndani au?
Unaenda uendi?
Mimi naenda nyumbani.
Hivyo sasa. Kazi tu kama unalipwa, kama una mshahara. Kazi tu asubuhi asubuhi kwenye miji za watu. Unalipwa au serikali ina bajeti yako? Fala wewe.
Allah! Allah! Allah!